Karibu katika Hotmix ya EATV na kuletea dakika 60 ambazo zitakupasha habari za kitaifa, biashara na uchumi, michezo na burudani. Mimi ni Samson Chazi ambaye tutakuwa sote mwanzo mpaka mwisho. Juma Idi atakuja pale baadaye katika michezo na burudani. Na moja kwa moja tunaanza kupashana habari za kitaifa. Mwakilishi wa Benki ya Dunia katika nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Bi Bella Bird amemhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa benki hiyo imejipanga kuendelea kutoa mikopo nafuu kwa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini ili kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Bi Bella Bird ametoa kauli hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam na kubainisha maeneo ya kipaumbele kuwa ni miundombinu hususan barabara na reli, kuongeza uzalishaji na usambazaji wa nishati ya umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, na elimu kwa kujielekeza katika ubora na kuhakikisha idadi ya wanaopata elimu inaongezeka. Bi Bella Bird amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na Benki ya Dunia na amemwahidi kuwa benki hiyo itaendelea kushirikiana kwa karibu na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mingine.
Mwaka uliopita Benki ya Dunia imetoa mikopo nafuu yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.2 sawa na shilingi trilioni 2.7 kwa Tanzania. Fedha hizi zimekwenda katika miradi mbalimbali na tunafurahi kuwa miradi hiyo inakwenda vizuri na wananchi wanafurahia. Na kwa sasa tunapanga namna tutakavyotoa mikopo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo katika kipindi kijacho.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli ameishukuru Benki ya Dunia kwa ushirikiano wake na Tanzania katika maendeleo na amemhakikishia Bi Bella Bird kuwa serikali itazisimamia vizuri fedha zote zinazotolewa na benki hiyo ili zilete matokeo chanya yanayotarajiwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Nchi za Tanzania na Rwanda zimekubaliana kusimamia uwepo wa amani katika nchi zao, kudhibiti biashara haramu mipakani, usafirishaji wa dawa za kulevya na usafirishaji wa binadamu baina ya nchi hizi mbili ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Makubaliano hayo yamefanyika leo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha mkuu wa jeshi la polisi wa Tanzania IGP Simon Sirro na mkuu wa jeshi la polisi wa Rwanda IGP Emmanuel Gisa ambaye yupo nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi. Rwanda na Tanzania pia zitashirikiana katika operesheni za pamoja hususan maeneo ya mipakani, mafunzo kazini kwa askari wao, utaalamu wa namna ya kushughulikia uhalifu wa mitandao pamoja na ulinzi wa amani.
Kubwa zaidi nimesisitiza swala kubwa la mafunzo kazini. Askari wetu unategemea na mafunzo. Bila mafunzo askari hawezi kuwa na skill na knowledge ya kutosha. Kwa hiyo tumeona kuna vitu vya msingi sana katika mafunzo, kwa maana kwamba tunabadilishana wataalamu wetu, wataalamu wa Rwanda wanakuja kwetu wanafundisha watu wetu, na sisi tunatoka huku wataalamu wetu wanakwenda kufundisha kule Rwanda. Maana yake ni kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwa na uzoefu wa kutosha, wanakuwa na uwezo wa kutosha wa kupambana na uhalifu. Na tuna challenge hii ya makosa ya kompyuta, hii cyber crimes. Kwa hiyo wenzetu ni wazuri upande ule, kwa hiyo tunaona tutakubaliana tupate wataalamu kutoka kwao wafundishe watu wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi Afrika wote wanaishi kwa amani na utulivu, kwa sababu haya makosa yanayovuka mipaka yana shida. Tusiposhirikiana kwa kutoa taarifa, kufanya operation kwa pamoja, watatusumbua sana. Lakini hii ni message inakwenda kwa wahalifu kwamba ukienda Rwanda hauko salama, ukija Tanzania hauko salama. Jambo la msingi wewe ni kuacha uhalifu, fanya kazi za halali. Bila hivyo sheria itachukua mkondo wake, utaacha familia yako. Lakini usifikiri uko salama sana kwa kukimbia kwenda Rwanda. Rwanda na Tanzania ni kitu kimoja, tuna share information.
Zungumza na wafanyabiashara mkoani humo wakati wa harambee hiyo ni kuhakikisha askari wake wanaishi katika makazi bora, hatua iliyomsukuma kufanya mazungumzo na wafanyabiashara kuona namna ya kushirikiana kukarabati makazi hayo ya askari, kwani asilimia kubwa ya nyumba za polisi nchini ni za muda mrefu.
Kwa mkubwa sana Morogoro, nawapongeza sana, nampongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amesimamia vizuri. Kwa hiyo tunaona tumepata kiwango kikubwa cha fedha, na of course askari akaa kwa nyumba ambayo sio nzuri, wakati mwingine inamkatisha tamaa sana katika utendaji kazi, lakini kimsingi najua kwamba serikali kuu imekuwa inatupa fedha za
Jumla ya shilingi milioni 127, shilingi 647,500. Hizo ni hela kabla ya nyumba ambayo tumeahidiwa ya vyumba vitatu, Pamoja na sebule na choo.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara, mmoja wa wafanyabiashara mkoani humo Ali Saidi amesema wanatambua mchango wa jeshi la polisi katika kulinda usalama wa raia na mali zao na kuahidi kuwa bega kwa bega hadi kukamilika kwa ukarabati huo.
Nikahamasisha wadau wenzangu tuombe ili tuchangie kujenga hizo nyumba za polisi, na tumefanikiwa, na tunaahidi ndani ya mwezi mmoja tutaanza kuzijenga. Ndani ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumezikamilisha nyumba za polisi.
Kumbuka habari hizo una uwezo mkubwa kabisa kuzipata kupitia tovuti yetu kubwa Afrika Mashariki na Kati, inaitwa eatv.tv. Andika www.eatv.tv kwenye simu yako. Na sasa tupashane habari za biashara na uchumi. Waziri wa uwekezaji wa Jordan yupo hapa nchini Tanzania akiongoza ujumbe wa wafanyabiashara wa nchi hiyo ambao wamekuja kukutana na wenzao hapa nchini kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji. Jonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA ndio wenyeji wa ujumbe huo ambao umekuja pamoja na mambo mengine, umekubaliana kuwa na ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Jordan. Akizungumza na wanahabari, makamu wa rais wa TCCIA Bwana Octavian Mshiu amesema ujio wa ujumbe huo ni fursa ya kuwepo kwa ubia wa uwekezaji kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wenzao wa Jordan, kwani baadhi yao wameonyesha nia ya kuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo na viwanda vya kutengeneza kemikali.
Jordan ni nchi ambayo imeendelea, kwa maana tumeambiwa kwamba Jordan ina mikataba na nchi mbalimbali duniani ya kibiashara ya watu karibu bilioni 1. Lakini vile vile Tanzania kupitia mikataba tulionayo na nchi za Afrika Mashariki na nchi za SADC ni soko kubwa la watu zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo wote tuna kitu cha kumpa mwingine. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Tanzania tunategemea kwamba watatumia nafasi hii ili kushirikiana na wenzao wa Jordan kwenye mikutano ya B2B inayofuatia baada ya hapa, ili kujaribu kuwaita waje wajenge viwanda au na kufanya biashara mbalimbali. Naomba tu niwaambie kwamba kama ulivyoona leo hii hapa watu wamekuja wengi na mwamko uko mkubwa mno wa wafanyabiashara wa Tanzania kuwapokea wenzao wa nje, na wengi wanataka kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na mkataba ambao tumeingia leo ambao mmeiona.
Taasisi ya utafiti ya Repoa imesema kuna haja ya wanahabari nchini kupatiwa mafunzo na uelewa wa kuripoti habari mbalimbali zinazohusu uchumi na uwekezaji, hasa ule unaofanyika katika sekta ya madini, mafuta na gesi, ili kuwa na taarifa sahihi za kiuchumi zinazofanyika kwenye maeneo hayo. Jonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Kwa mujibu wa Repoa, hatua hiyo itawafanya wanahabari wafikishe ujumbe sahihi kwa jamii kuhusu namna mikataba ya uwekezaji kwenye sekta hiyo inavyoingiwa na manufaa yake kwa taifa, ili kuondoa sintofahamu inayotokana na wanasiasa wachache kujifanya wataalamu wa uchumi kiasi cha kuwepo kwa mabishano yasiyo na tija kwa taifa. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam leo na mtafiti mwandamizi wa uchumi kutoka Repoa, Dr. Blandina Kilama, muda mfupi baada ya kutoa mada kwa wanahabari kuhusu uchumi, pato la taifa na mikataba kwenye sekta ndogo ya mafuta na gesi, mada ambayo imewapa wanahabari mwanga wa jinsi ya kuripoti vyema habari za uchumi na uwekezaji.
Tunaamini kwamba waandishi wa habari, kwa kuwa wao ni wachambuzi wakubwa na wanafikisha taarifa kwa jamii, ni muhimu waelewe misingi ya uchumi tunapouongelea, ili basi wakiwa wanaswali wanajua maswali wanaulizia kutoka wapi. Tunafanya semina ya kuelezana ni jinsi gani tunaweza kuangalia taarifa za uchumi na kuzielewa, na kikubwa tunaongelea ni jinsi gani unapoangalia uchumi ni muhimu kujua tofauti ya bei, ni muhimu kufahamu kwamba unaweza ukaangalia activities zinazofanyika, yani kazi mbalimbali zinazofanyika. Ni muhimu kuangalia matumizi na vile vile ni muhimu kuangalia kipato.
Bwana, mwisho wa habari za biashara na uchumi. Muda mchache ujao Juma Idi atakuwa hapa na habari za michezo na burudani. Usitoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Lakini nikwambie tu tatu mzuka baada ya vyumba viwili Kile cha kila siku kujishindia kila saa kile kujishindia hadi milioni 6, lakini pia katika zile draw kubwa za Jumapili, lakini pia Tatu Mzuka wanakuongezea chumba cha tatu ambayo pia ni Mzuka Daily mpaka itakapofika leo saa 3 usiku, basi uwe tayari umeshajiunga katika Mzuka Daily, na pengine baadaye ukapiga simu wewe ukawa umeibuka na zawadi nyingine kubwa katika Mzuka Daily. Pia Jumapili jana washindi wengine wakiendelea kupatikana katika ile Mzuka Jackpot ya kila Jumapili ambao wameweza kutangazwa ni Emmanuel Mwina pamoja na Gift Sanga ambao pia kumradhi, ambao pia waliona maisha yao kidogo yamebadilika. Cha kufanya tu ili uweze kuingia katika zile draw za kila siku na ile ya Jumapili ni kutumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, lakini pia kwa upande wa M-Pesa utakwenda pale pia utaambiwa lipia katika upande wa Tigo Pesa na Airtel Money utalipia bili, katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati, itafuatiwa na neno EATV. Cheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ni simple tu. Twende katika viwanja vya michezo ambapo kocha msaidizi wa timu kumradhi, twende katika habari za michezo za hapa nyumbani, hizo ni za kimataifa, ambapo naambiwa kwamba ikiwa imebaki takriban wiki moja kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limevitaka vilabu shiriki vya ligi kuu ya soka Tanzania bara vyenye nia ya kusajili kuhakikisha kwamba vinafanya usajili ndani ya muda uliowekwa. Sported Fatma Rashidi yeye anakuja na taarifa hiyo.
Habari wa TFF Alfred Lucas amesema kwa muda uliowekwa unatosha kabisa kufanya marekebisho ndani ya klabu, hivyo hawategemei kuongeza muda huo, huku akiongeza kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji itakutana kabla ya Disemba 10 kwa ajili ya kuangalia kesi mbalimbali za usajili.
Na pengine wiki hii moja iliyobaki ambayo katikati yake kuna kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kitaketi kwa sababu mbili. Moja, kupitisha usajili ambao kwa timu ambazo zimesajili japo wachezaji wachache, lakini vile vile kuangalia zile kesi mbalimbali za usajili kwa wachezaji ambao nadhani kwamba bora waondoke au kwa wachezaji ambao timu inaona bora iwaache. Kwa kikao hiki nafikiri kitakaa kabla tarehe 10, tarehe ya Simba nafikiri tutaweza kama kabla tarehe 10, maana yake kuna tarehe 8, 9, 10 yenyewe, ili kuweza kukaa kabla ya kufunga dirisha usajili hapo tarehe 15.
Wakati huo huo, Alfred ameongeza kuwa kwa upande wa ligi kuu ya wanawake kumekuwa na changamoto kubwa ya ushindani, hivyo wanaamini watatimiza malengo yao ya kuweza kupata kikosi bora cha timu ya taifa ya wanawake kitakachoshiriki mashindano mbalimbali yakiwemo ya kuwania kushiriki kombe la mataifa ya Afrika.
Malengo ni kwamba mwezi huu Disemba tunatarajia tutapokea ratiba ya michuano mbalimbali ya kimataifa kuwania kucheza kombe la mataifa ya Afrika ukiwemo huyu ya wanawake. Sasa fainali zake zitafanyika Novemba pale Accra, Ghana. Sasa qualification, yani mechi za kufuzu zitaanzia mwezi wa 3. Tunaamini kwamba mara baada ya ligi ambayo inaisha mwezi wa 3, tayari walimu watakuwa wamepata wachezaji wazuri sana wa kuunda kikosi cha timu ya taifa ambacho kitakuwa na ushindani au kushindana kuweza kufuzu fainali zile na kucheza fainali mwezi wa 11 mwakani. Tunaamini hilo litawezekana kwa sababu ni mwaka wetu wa pili wa kucheza ligi, tumejiandaa vya kutosha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kuwa na timu bora kabisa.
Tuelekee katika mchezo wa baiskeli ambapo tunaambiwa kwamba chama cha mchezo wa baiskeli mkoa wa Dar es Salaam CHABADA kinatarajia kushiriki mashindano ya Pedal for Peace Cycling Race yatakayofanyika kuanzia Desemba 11 mpaka 15 nchini Burundi. Sported Fatma Rashidi anakuja kiundani kabisa na hiyo taarifa.
Mwenyekiti wa CHABADA Hussein Ali amesema mashindano hayo ambayo ni ya mwaliko kutoka nchi mwenyeji yatashirikisha nchi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki na yanalenga kukuza viwango vyao ili kuweza kuutangaza mchezo huo nchini Burundi.
Ambao mwaliko huo ulikuwa unahitajika tupeleke wachezaji takribani wawili, na wachezaji hao tumeshafanya mchujo tayari, tumeshawapata, na sasa kinachofuatia ni jinsi ya kuangalia utaratibu mzima wa kuweza kuwasafirisha. Lakini chama cha Burundi chenyewe kimekubali kusafirisha wawili kwa gharama zao kwenda na kurudi na maradhi watapokuwa kule Burundi. Lakini sisi kama chama mkoa kuna taratibu ambazo zinabidi lazima tuzifuate kutokana na hali halisi ya mchezo wenyewe ulivyo. Ni lazima tupate viongozi wa kuambatana na wachezaji na hata ikiwezekana kuongeza baadhi ya wachezaji hata wawili kwa gharama zetu mkoa, ili waweze kushiriki kuweka wingi wa wachezaji katika mashindano hayo. Na hadi sasa tupo katika mchakato mzima wa kuangalia jinsi tutapata wapi hizo pesa kwa ajili ya kuwawezesha hao viongozi wawili pamoja na wachezaji wawili ambao bado hawajakuwa katika hali kusema kwamba watasafiri. Lakini wale wawili wa kwanza ni tayari wameshapata Ile kibali cha kusafiri pamoja na tiketi zao nadhani ziko njiani, muda wote zitafika kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano hayo.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose muda mfupi ujao kusikiliza Kipenga kupitia East Africa Radio. Lakini pia atakuwepo Dr. Jonas Tiboroha, katibu mkuu wa zamani wa Yanga, atakuwepo ndani ya Kipenga kuzungumzia masuala mazima ya uwekezaji ambao wamefanya klabu ya Simba kumkabidhi timu Mo Dewji, ambapo pia Stand United alipeka wazo kama hilo hawakulifanyia kazi. Lakini pia saa 3:30 siku 5 Sports pia hapa hapa EATV, usikose kutazama. Mimi naitwa Jumaidi, sasa nikurejeshe kwake Samson Charles.
Shukrani sana Jumaidi. Mtazamaji, muda mchache ujao ni mjadala, usitoke.